Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mke wa Rais Mstaafu Mama Salma Kikwete amewataka wanaume wote nchini kujua jukumu la kulea watoto wenye ulemavu ni la wazazi wote wawili. Mama Salma ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa ameyasema hayo Julai 9 wakati wa uzinduzi wa kituo cha kompyuta kwa watoto wenye ulemavu wa uoni na kusikia katika shule ya Uhuru Mchanganyiko.
Inaumiza sana kuona watoto wengine wanafungiwa ndani, lakini changamoto kubwa za watoto hawa, sisemi hapa kwa sababu ninawapenda sana wanawake, ninawachukia sana wanaume, sina maana hiyo. Wanawake ninawapenda na wanaume halikadhalika ninawapenda, lakini wanawake wana mzigo mkubwa sana ya kulea watoto. Hospitali natembelea, maeneo mbalimbali ya watoto hawa ninayatembelea. Unamuona mama, hakuna mama hata mtoto awe namna gani, mlemavu wa aina gani aweje, mama hamtupi mwanawe, yuko naye mpaka dakika hii. Sasa tuna wajibu mkubwa kama wakina baba, kwa sababu mtoto hazaliwi na mama peke yake, awe mzima awe mlemavu, mtoto anazaliwa na watu na watu wawili, mke na mume ndio wanatengeneza mtoto. Kwa hiyo wanaume tuone tuna wajibu wa kuwalea watoto, hasa wote tuna wajibu, lakini watoto wenye ulemavu tusimwachie mwanamke pekee.
Kwa upande wake, balozi wa Kuwait nchini Jasim Al-Najim amesema vifaa vyote walivyotoa kwa ajili ya kituo hicho zikiwemo kompyuta na mashine maalum za kuandika zina gharama ya shilingi milioni 80.
Huu sio msaada bali ni zawadi kutoka serikali ya Kuwait kwenda kwa serikali pendwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni zawadi kutoka kwa wananchi na raia wa Kuwait kwenda kwa ndugu zao na marafiki zao raia na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
هذا البرنامج بدأ أواخر السنة الماضية وتبلغ قيمته حوالي نصف مليون دولار.
Hafla hii ya uzinduzi wa kituo cha kompyuta kwa walemavu wa macho ni mwendelezo wa mpango wa kuwasaidia watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali na albino hapa Tanzania, mpango ambao ulianzishwa na ubalozi wa Kuwait kwa kufadhiliwa moja kwa moja na serikali ya Kuwait, ambapo mpango huu unagharimu kiasi cha dola 500,000 ambazo sawa na shilingi bilioni 1.1 ukiwa ni ufadhili kutoka serikali ya Kuwait.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Ana Mshana ameishukuru WAMA na Kuwait kwa msaada wao huo ambao amesema utawasaidia walimu pia katika ufundishaji.
Tunaishukuru serikali ya Kuwait ikishirikiana na WAMA ambayo inaendeshwa na Mama Salma Kikwete, ambayo leo imeweza kutusaidia kupata vifaa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu wenye ulemavu hasa wa macho kuweza kusoma vizuri bila tatizo lolote, kwa kuwa tayari wamepata kompyuta lab ambayo itawezesha kusoma na ina vifaa vyote kwa ajili ya wanafunzi wasioona.